Wakazi wa Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa, sasa wanahofia mlipuko wa magonjwa baada ya mitaro na mabomba ya kupitisha maji taka kupasuka na kuelekeza uchafu katika makazi na kisha baharini. Baadhi ya wakazi wamedai kuwa wanajikuna baada ya kuogelea. Francis Mtalaki amekuwa katika Mji wa Kale na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo hali halisi katika maeneo mengi mtaani Mji wa Kale kisiwani Mombasa. Kukithiri kwa uvundo unaotokana na kupasuka kwa mabomba ya maji taka kumezua wasiwasi wa mlipuko wa magonjwa miongoni mwa wakazi.
Tuko na hii shida karibu sasa miaka 2. Harufu zote zinaingia ndani ya nyumba yangu, na majirani wanakasirika, na watoto wadogo wakienda madrasa wanakanyaga. Jirani yangu wako na watoto wadogo hawajui, maskini.
Tunashangaa kwa sababu haifai kuwa hivi, na hii ni a heritage area, ni mahali ya kujivunia.
Huwa yamebeba takataka zote, asidi iko pale ndani, kuna viumbe huko kama E. coli ziko ndani, na hizo zinaathiri samaki pale.
Mitaro na mabomba mengi tuliyotembelea yamepasuka na kuelekeza uchafu kwenye makazi. Uchafu huu baadaye unaelekea baharini. Kulingana na wenyeji, imekuwa vigumu kuogelea. Ndiyo hatari ya magonjwa ya ngozi pamoja na kiafya inayokodolea macho. Wakazi pamoja na wanamazingira wanailaumu serikali ya kaunti Mombasa pamoja na shirika la NEMA kwa kile wanachodai wamezembea kazini.
It's a disaster that tourists are walking in these conditions. So we request both the county government and the national government and NEMA take this very seriously because it's gone out of control.
Maafisa wa serikali kaunti Mombasa wanasema kuwa wameanza mpango wa kurekebisha mabomba ya kupitishia maji taka kwa ushirikiano na Benki ya Dunia.
Tulisikia kuna project ya World Bank ambayo itafanya mambo haya kurekebisha, lakini sasa 6 months down the line hakuna kitu ambacho kimeninio. The only thing that we have seen is contractors wamekuja wamefanya baseline studies kama mwezi mmoja, miezi 2, alafu basi everybody has disappeared.
Tumehusisha NEMA, tumefanya hata mikutano na NEMA, tumefanya mikutano na county government, tumefanya mikutano na National Environmental Complaints Committee, lakini mwisho wake hakuna kitu inafanya. Sasa iliyobaki mwisho labda kwenda koti.
Matatizo ya taka na mabomba ya kupitishia maji yamewaathiri wakazi wa Mombasa kwa muda mrefu, hasa kisiwani Mombasa, kwani hadi sasa mabomba ya ukoloni ndiyo yanayotumika. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.